Sana katika Celebrity Updates ya Mtanzania Digital, na leo uko Naomi Likidash kwa ajili ya kukupa zile updates mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao, ukizingatia kwamba kipindi hichi basi ni kipindi cha lockdown, watu wote wapo ndani, watu wengi hawafanyi kazi, watu wanafanya kazi kutoka nyumbani. So najua utakuwa unaboreka na unahitaji kufahamu vitu vingi. Nikusihi tu uendelee kuwa nami mpaka pale nitakaposema tumefika tamati, au sio? Kabla ya kuanza nikumbushe tu, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinavuma kwenye mitandao toka siku ya juzi kuhusiana na Ariana Grande na mpenzi wake mpya, na watu wakajiuliza maswali mengi kwamba kuna nini kilitokea hapo katikati, mbona kama hatuelewelewi. So ni hivi, tunafahamu kwamba Ariana Grande pamoja na Justin Bieber wameweza kuachia track yao mpya inajulikana kama Stuck With You. Alright?
Change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you.
So Justin Bieber kwenye ile video aliweza kuonekana akicheza na Hailey wakiwa na dance, lakini pia Mila Kunis pamoja na Ashton Kutcher walionekana pia wakicheza, bila kumsahau Gwyneth Paltrow pamoja na mume wake, lakini pia msanii Chance the Rapper pamoja na mke wake na wasanii wengine kibao na watu mbalimbali pia waliweza kuonekana kwenye video hiyo wakiwa na dance na wapendwa wao, right? So utakuwa unajiuliza maswali mengi kwamba mbona Ariana hatujamuona na nini na nini, alafu kuna mtu kama tumuelewi mle ndani. So ni hivi, Ariana aliweza kuonekana akiwa anacheza na mbwa wake. So watu wengi wakahisi kwamba yani kwa sababu yuko single na nini, unajua, kwa sababu story nyingi zilipita hapo katikati kwamba anadate mtu lakini still hakuwa amemweka public na bado hajamtaka kumweka huyu mtu public. So leo nipo tu kwa ajili ya kukudokezea, kukuibia kidogo ili uweze kufahamu basi kile kinachoendelea kwa Ariana Grande pamoja na mahusiano yake. Kwenye hiyo video ambayo iliweza kushutiwa na wasanii wenyewe, kwa maana ni Justin Bieber pamoja na Ariana Grande, ile video waliweza kushuti wao kama wao ndio walikuwa madirector wao peke yao. So Ariana aliweza kuonekana na mbwa wake mara ya kwanza akiwa anacheza, lakini baadaye alionekana mtu amevaa hoodie, watu wakaanza kujiuliza maswali kwamba ni nani, anafanya nini, hatuelewi. So Ariana aliweza kuonekana na Dalton Gomez na inasemekana kwamba walianza kudate tangu mwezi March. Unaweza kujiuliza kwamba Dalton Gomez ni nani? Inasemekana kwamba walianza kudate tangu mwezi March na Dalton Gomez alikuwa dancer katika kipindi cha nyuma na hivi sasa wanaishi pamoja na Ariana Grande, ndio ambaye kwenye video uliweza kumuona amevaa hoodie fulani hivi nyeusi wanacheza naye, na hapo ndipo maswali mengi yaliweza kuibuka kwamba kuna nini kinachoendelea. So bila shaka umeweza kufahamu na yale maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza nimeweza kukujibu. Nikiachana na Ariana Grande, sasa nikulete tena huku kwa rapper Tekashi 69. Nafahamu wengi mnamfahamu Tekashi ambaye alikuwa ameshikiliwa pia siku za karibuni ameweza kutoka jela na hatimaye ameweza kuachia track mpya. Na unaweza kujiuliza track hiyo inajulikana vipi? Inaitwa Gooba, kutoka kwake Tekashi 69. So kuna story ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao kwamba Tekashi 69 ameweza kuhama katika nyumba yake ambayo alikuwa anaishi. Ni hivi, imemlazimu yeye kuweza kuhama, na hiyo ni kutokana tu na jirani yake ambaye aliweza kuanika anwani yake katika mitandao ya kijamii, na jirani huyo ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Tekashi aliweza kufanikiwa kupenyeza jicho na kumuona Tekashi akiweza kurekodi kipande fulani hivi akishutia kwenye balcony ya nyumba yake, na baada ya hapo basi alikipeleka mitandaoni, na hapo ndipo kusababisha taharuki kuweza kuinuka baada ya waandishi wa habari kibao na mapaparazi kuweza kuja kuizunguka nyumba ya Tekashi na design fulani hivi kusababisha usalama kama kupungua hivi. So maafisa wa polisi waliweza kuwasili pale nyumbani kwa Tekashi na kuweza kuweka ulinzi nje ya nyumba hiyo iliyopo mjini New York, na baadaye ilimlazimu star huyo wa Gooba kuweza kuwasha ndinga yake aina ya Range Rover ya rangi ya machungwa fulani hivi na kuweza kuyahama makazi yayo. So haya yote ni kama paparazi ambao waliweza kusababisha habari hizo kuweza kwenda viral, au sio? Alright, so tukiachana naye Tekashi 69 tumgeukie Iggy Azalea,
Heard he wanna lay it down on Iggy. Iggy gave it to him twice. Now he want a three mic BBD.
mwanadada ambaye ameweza kuteka vichwa vya habari vya story nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa mjamzito na sasa ameweza kujifungua. Lakini kilichoshangaza wengi ni baada ya star huyo kuweza kuja Instagram na kuweza kuposti baadhi ya video na picha zikimuonyesha kwamba ana flat tummy, yani tumbo lake dogo ambalo halijawahi kuwa na mtoto. So najua hata watakuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje na wakati tunafahamu Iggy alikuwa ni mjamzito. Nikusihi tuendelee kubaki nami, nitakuja siku ya kesho nikuletee exclusive nzima kuhusiana na Iggy. Je, ni kweli alikuwa na mtoto au la? Nitakwambia hapo siku ya kesho. Nikumbushe tu unaweza kuendelea kucheck kwa story hizi na nyingine nyingi kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, lakini pia unaweza kucheck katika YouTube page yetu ya Mtanzania Digital, lakini pia unaweza kunicheck katika kurasa wangu wa Instagram najulikana kama Liki Dash. Until next time, ciao.